Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Sasa Steven Bagwasi, bondia huyu kutoka nchini Botswana, ana kibarua kigumu cha kuweza kupanda ulingoni Novemba 16 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia kutoka kambi ya Mogadishu Family, na mzungumzie Tony Rashid, ambaye watakuwa wanapigano la utangulizi kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo, ambao pia Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kuweza kutetea taji lake la WBO Africa. Sasa Tony Rashid dhidi ya bondia huyu kutoka nchini Botswana bado haijawekwa wazi kwamba watawania ubingwa upi. Bondia huyu aishawahi kucheza na bondia Said Chino, pambano ambalo lilimalizika kwa point za majaji wetu watatu, na huyu bwana kutoka pale Botswana alishinda wakiwa wanawania ubingwa wa dunia wa WBF. Yes, kwa hiyo kwenye historia tayari ashacheza na Mtanzania Said Chino, pambano ambalo lilipigwa nchini Botswana. Tony Rashid anaingia kwenye hili pambano akiwa na hadhi ya nyota 2, akishika nafasi ya 182 kidunia kati ya mabondia 1904, wakati katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya tatu kati ya mabondia 83. Tony Rashid kutoka Mogadishu Family ana jumla ya mapambano 22, 16 ameshinda, matatu amepoteza na kutoa sare mapambano matatu. Anaingia kwenye hili pambano akiwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi wa point kwenye raundi 10 ambazo alikutana dhidi ya Oscar Richard Duge, yule ambaye anatoka kambi ya Narcos Team chini ya bondia Mfaume Mfaume. Pambano la Tony Rashid dhidi ya Oscar Richard tulishuhudia pale Posta Ground Kijitonyama, Dar es Salaam. Yes, kwa mwaka huu 2024 tayari Tony Rashid amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu. Kwa hiyo akija kucheza na huyu jamaa kutoka pale Botswana na kuwa pambano lake la 4 kwa mwaka huu 2024. Pambano lake la kwanza ilikuwa Januari 6 dhidi ya bondia Bright na Zaidi, pambano ambalo lilipigwa Victoria Karamba. Pambano hili tuweza kumshuhudia Tony Rashid akipata matokeo ya ushindi wa knockout kwenye raundi ya kwanza tu, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Lakini pia tukamshuhudia Tony Rashid akisafiri kwenda Belgium, kule alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Havnes Matrois. Pambano hili alipoteza kwa kupigwa technical knockout kwenye raundi ya 8, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Lakini pia tukamshuhudia pambano lake la tatu tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 dhidi ya Oscar Richard Duge, na tukamshuhudia akipata matokeo ya ushindi wa point, ambapo jaji wa kwanza alikuwa Pembe Ndava, alitoa pointi 97 kwa 91, lakini pia tukamshuhudia Mbise akitoa 97 kwa 91 na Monica Mwakasanga akitoa 95 kwa 93. Kwa hiyo Tony Rashid akapata matokeo ya ushindi wa point. Sawa, tumtazame bondia huyu ambaye anakuja kucheza na Tony Rashid, rekodi yake na amecheza mapambano mangapi mpaka hivi sasa, lakini pia tutaangalia kwa uchache mchezo utakuwaje ili tuweze kujua kwamba Tony Rashid yupo katika nafasi gani. Kwanza, yeye ni bondia mzaliwa wa Botswana, anapiga style orthodox, amekuwa na jumla ya mapambano 9 akiwa ameshinda 8, kupoteza pambano moja, hana sare. Ni bondia ambaye kwa mwaka huu 2024 hajapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano lolote. Yeye mara ya mwisho kuonekana ulingoni ilikuwa mwaka 2022, pambano lake la mwisho lile dhidi ya bondia Said Chino. Kwa hiyo anaingia kwenye hili pambano akiwa ni bondia ambaye alikuwa nje ya ulingo kwa takriban miaka miwili. Yes, toka 2022 mwezi wa 8 mpaka 2023 mwezi wa 8, mwaka mmoja umepita bila pambano. Mwaka 2028 mpaka mwaka 2024, na sasa tuko mwezi wa 11, maana tayari pia miaka miwili imeshafika. Lakini pia ndiyo anakuja kwenye hili pambano akiwa na rekodi ya kuwa bingwa wa WBF. Yes, haijawekwa wazi kama Bagwasi anakuja kutetea ubingwa wake dhidi ya Tony Rashid au la, lakini kwa kipindi hiki ambacho amekuwa nje ya ulingo inaweza ikawa pia changamoto kwenye huu ubingwa ambao aliutwaa dhidi ya Said Chino. Career yake ya boxing alianza mwaka 2017. Pambano lake la kwanza aliweza kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 5, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Pambano hili alicheza katika ardhi ya nyumbani kwao pale Botswana dhidi ya bondia Rafael Lita. Baada ya hapo tukamshuhudia pambano lake la pili mwaka 2018 akicheza katika ardhi ya Swatini, pambano ambalo lilipigwa kwenye ukumbi wa Swazi Lodge SP Casino Mbabane. Alicheza na Anton Morosian. Pambano la kwanza aliweza kushinda kwa ushindi wa point, lakini pia pale pale Mbabane Swallows akacheza pambano dhidi ya bondia Xrain Mdegi akapata matokeo ya ushindi wa technical knockout. Pambano lake pekee ambalo amepoteza ilikuwa Afrika Kusini mwaka 2018 dhidi ya bondia Ayanda Nkosi. Pambano hili alipoteza kwa ushindi wa point. Ni bondia ambaye katika ardhi ya nyumbani kwao amecheza mapambano mawili katika haya mapambano yake 9 ambayo amepata nafasi ya kucheza. Afrika Kusini akiwa amecheza mapambano matatu, Namibia amecheza mapambano mawili, na Swatini pale kwenye nchi ya Mfalme Mswati amepata nafasi pia ya kucheza mapambano mawili. Kwa hiyo anakamilisha idadi ya kuwa na mapambano 9, matatu ya Afrika Kusini, moja alipoteza, na hili lilikuwa pambano lake la pili baada ya kucheza pambano la kwanza mwaka 2018. Yes, kwa ufupi rekodi yake ndio hiyo. Ana jumla ya mapambano 9 akiwa ameshinda 8, kupoteza mapambano moja. Wakati huo Tony Rashid akiwa na jumla ya mapambano 22, 16 kashinda, matatu kapoteza na ametoa sare mapambano matatu. Kwa mwamba ana hadhi ya nyota 2.5. Kwa upande wa Bagwis nyota hazijaonyeshwa kwa sababu pia amekaa kwa muda mrefu bila kupanda ulingoni. Kwa hiyo kwenye dashboard huwa kuna baadhi ya vitu wanapunguza, lakini rekodi yake ya michezo kama hiyo ambayo nimekusogezea hapo, unaweza kuona ni jinsi gani bondia ambaye ana rekodi nzuri tu ya kuweza kuja kuchallenge na Tony Rashid. Yes, kwa rekodi hizi chache ambazo nimekusogezea, wewe kwa upande wako nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi endapo atakutana kati ya Tony Rashid dhidi ya bondia huyu Steven Bagwis kutoka pale Botswana? Tukutane kwenye comment, lakini pambano litapigwa Warehouse Masaki, Dar es Salaam usiku wa Mwakinyo.